Utasamehewa kwa kudhania kuwa hii ni karakana au garaji ukipenda. Lakini usichokijua ni kuwa vipande hivi viliwahi kuwa gari zima kabla ya kuibiwa na kukatwakatwa vipande vipande ili viuzwe, na hata vipande vingine vikionekana kusalia na namba ya usajili. Visa vya wizi wa magari vimekithiri katika siku za hivi punde, na kila unapoliegesha gari lako pahali popote unasalia tu na imani kuwa utalipata katika hali shwari. Kulingana na OCPD wa kituo cha polisi cha Kasarani Peter Kimani, zaidi ya magari 2500 huibiwa kila mwaka jijini Nairobi, takriban magari 208 huibiwa kila mwezi, huku magari 52 kuibiwa kila wiki na magari 7 kuibiwa kila siku. Inasemekana kuwa wezi hao hutengeneza funguo maalum ambazo hufungua magari yote, na pindi tu unapoliegesha gari lako, wao hutumia funguo hizo za kielektroniki na kuliendesha gari lako, na wao hulenga sana magari aina ya Toyota kwa sababu ya thamani yake kubwa kwa wateja.
What they do, anajaribu hii, ikikataa anajaribu hii, ikikataa anajaribu hii. Utakuta kuna brand ya motor vehicle ambaye zinafunguana, and that is how they manage to come to get through.
Kimani anasema kuwa baada ya wao kuwakamata wezi hao waliowaelekeza katika eneo la Kariobangi ambako kulikuwa na jumba ambalo magari yaliyoibiwa hupelekwa kabla ya kunyofolewa vipande vipande na kuuzwa.
Vitu ambazo walikuwa wameiba tangu tuzichukue, wamekosa maficho ama mahali pa kupeleka magari za kuibiwa, and that is why unaona kwamba wameanza kuabandon magari kila pahali. Kwa mfano saa hizi eneo la Gumba Estate kuna gari moja ambayo imekuwa recovered KCU 277C. Tumetuma askari huko, imekuwa abandoned for the last one week.
Kelvin Mokaya na Moses Alimlim ni washukiwa waliokamatwa wakihusishwa na wizi wa magari katika jumba la kibiashara la TRM, na walipofika katika lango kuu walikosa kutoa tiketi ya gari hilo, na hapo ndipo siku zao 40 zilifikia kikomo. Na sasa endapo ulipoteza gari lako, unatarajiwa kukitembelea kituo cha polisi cha Kasarani na kuandikisha ujumbe ili kuweza kutambua angalau kipande cha gari lako hapa. Pindi tu gari yako inapoibiwa, huenda ikakatakatwa katika vipande kama hivi. Na sasa idara ya upelelezi wa jinai inaendelea na vita dhidi ya wizi wa magari nchini. Georgina Magondu, K24, Nairobi.